Hafla ya utiaji saini wa mswada wa makato ya nyumba ilikuwa sherehe iliyoandaliwa tofauti katika ikulu ya Nairobi. Kwa mara ya kwanza, Rais William Ruto aliwaalika wawakilishi wa makundi mbalimbali ya jamii kusisitiza kuwa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu unahusu watu na sio sanaa ya uigizaji.
Nitaendelea, nitashukuru.
Waliofika walieleza changamoto zao na matumaini yao kuhusu sheria hiyo.
Wakati tuna move kwa kijiji tukiwa na crutches, actually we need a lot of space, na pale unajua space ni kidogo.
In order to safeguard this project na iende mbali, let the money meant for the housing remain for the housing and free from corruption.
Nime struggle sana na kufind job hapo awali. Wengine wanani doubt maybe because I'm a woman, but wakati nilienda pale I was given an opportunity but by our foreman anaitwa Musa.
Sheria sasa inaruhusu mamlaka ya kukusanya ushuru KRA kuwatoza wote walioajiriwa asilimia 1.5 ya mishahara yao na ambao hawakuajiriwa asilimia 1.5 ya mapato yao ya jumla. Magavana pia wametakiwa kuunda kamati katika kaunti zitakazosimamia utekelezaji wa mpango huo kuambatana na sheria.
Kenyans were worried ya kwamba wabwanyenye wataweza kununua hiyo nyumba zote wakuwe zao, alafu waweze kuziuza back into the market kwa bei ambayo iko juu kwa sababu iko affordable. Na kwa hivyo tukaongezea kipengele kingine ya kusema one KRA pin, one house.
Wiki iliyopita, Bunge la Taifa lilipitisha sheria hii baada ya kuidhinisha marekebisho yaliyofanywa na Seneti. Hata hivyo, wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja walisema kuwa watawasilisha kesi kotini kupinga sheria hiyo baada ya kutupiliwa mbali kwa marekebisho yaliyopendekezwa na upinzani. Japo sheria hiyo iliondoa sharti la kuwatoza wanaowasilisha maombi ya nyumba kulipa rubuni ya asilimia 10, Ruto amesema kuwa rubuni hiyo itatozwa kulingana na uwezo na mahitaji ya kila mtu.
Anybody involved in this program, if you just step offline, it's not going to be business as usual. So integrity, integrity, integrity it is. This program must be corruption free.
Wakenya sasa wameshauriwa wajisajili katika tovuti ya Boma Yangu ambapo wataweza kuweka pesa na baadaye kuwasilisha maombi ya kununua nyumba za bei nafuu. Kufuatia kupitishwa kwa sheria ya nyumba za bei nafuu hii leo, Wakenya wanasubiri kuona iwapo Rais William Ruto atatimiza ahadi yake ya kujenga nyumba 200,000 za bei nafuu kila mwaka na kuwaajiri vijana zaidi ya 600,000. Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.